Huko Nairobi. Na hapa Kiambu, saa ile tangatanga ilikuja, mimi ndio niliongoza tangatanga hapa Kiambu. Na mimi nilikuwa na hisia moja ya kwamba tunalipa deni ya mtu ambaye alikuwa amesupport president wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo kama tulikosea, mimi naomba msamaha kwa niaba ya wale wote ambaye tuliongea na hao wakapotea na wakapigia UDA kura. Ile uzuri iko saa ile Zakayo aliingia akiongoza serikali hii ya UDA, yeye mwenyewe aliongea uongo kutoka day one. Kutoka siku ya kwanza alianza uongo. Sasa amedanganyana throughout. Akadanganya vijana Hustler Fund, akadanganya mama mboga, watu ya bodaboda, viongozi kama sisi, akawadanganya tena, akadanganya mpaka wale viongozi wa makanisa, mabishops, wale viongozi wa kanisa ambayo walimsupport kabisa kabisa, akawadanganya. Ya mwisho alikuwa amesema hakuna siku kutakuwa na serikali ya nusu mkate, ndio Kenya kuwe na opposition ile inasimama imara, ndio Kenya serikali yake iwe inachungwa vile inakaa inatakikana. Juzi mumeona ameinvite opposition akaweka ndani ya serikali yake. Na sisi tunashukuru Bwana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sana, Mheshimiwa Eugene, pia Mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wote wa Azimio, wale ambao wamekataa kuingia kwa serikali ya Zakayo, kwa sababu hawa ndio ambayo wamesimama na mwananchi. Juzi tumeona maandamano, mambo mingi sana imehappen hapa Kenya, Gen Z wakisema kufanya namna hii namna hii, na kila mtu anajua sauti ya Gen Z ndio sauti ya mababa zao na mama zao huko nyumbani, na walikuwa wanataka tu maisha iboreshwe. Na kwa hivyo wale ambao wameingia kwa serikali kutoka kwa ODM kwa Azimio wamebetray vile wananchi walikuwa na waamini. Na kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sikilia hapo, wewe ndio kiongozi wa macho ya mwananchi saa hii katika nchi hii. Wananchi wote wanakuangalia. Na mimi nataka nikwambie kitu moja. Wale wote ambaye tulikuwa tumeongoza kwa UDA wote wametoka kwa UDA. Usidanganywe na mtu. UDA sasa imebaki kafu. Ni viongozi tu wale wako kwa bunge na wale wanakula na Zakayo, hakuna mwingine. Hawa wote wananchi wako nje, mambo ya UDA wamemalizana naye. Ile kitu wanaangalia saa hii ni nani atasimama na hawa. Na umeona juzi saa ile walipiga kura huko, kama hapa Kiambu hakuna hata mjumbe yoyote saa hii mpaka sasa anatembea Kiambu akiwa free, kwa sababu mwananchi anamngojea amnyoroshe, kwa sababu walileta wananchi chini kabisa, walikuwa wameshashiba too much, wanajipiga kifua, wanatapikia wananchi. Kama hapa tuko Thika hapa, wanakuja na helikopta wakiwa wanapiga kifua mpaka wakapiga kijana, wanapiga vijana risasi hapa, wanaua vijana kwa sababu ya kushiba. Na ni mjumbe amechaguliwa, wanapiga watu risasi hapa kwa sababu ya kushiba na kukula na kuiba ovyo ovyo. Na sisi tunataka kuambia Zakayo, saa hii alidanganya watu ati amevunja cabinet. Cabinet tumeona vile amerudisha, lakini sisi ambaye tushakuwa kwa serikali, mimi nilikuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki wakiwa na Kalonzo Musyoka. I was an assistant minister. Sisi tunajua PS ndiye anatekeleza maneno ya serikali vile rais anataka, yule mwenye kutekeleza hapana waziri, ni PS. Sisi tulikuwa tunamwambia kama wewe uko genuine Zakayo, unataka kubadilisha hii nchi, wewe fukuza ma PS, ulete ma PS wapya wale ambaye watatenda vile mwananchi anajua na ana vile anataka. Hakufukuza hao.
Hii changes yake ni cosmetic, ni ya kudanganya tu watu kama vile amezoea. Lakini tunataka kumwambia ajue saa hii vile alikuja na Biblia, sisi tukamwamini, tulikuwa naona kama tunachakula malaika. Hiyo sasa yeye mwenyewe ametoa nguo, tumemuona uchi yake, tumemuona ni mtu mrongo, ni mtu ambaye mwananchi hatakiwi kuamini hata siku moja. Sasa ajue sisi especially watu ya mlima, tukiona Kalonzo Musyoka watu wajue sisi, nakumbuka yeye vile tulikuwa tumemuona, tunamuona akiwa kwa serikali ya Kibaki, akiwa vice president ya Kibaki, serikali ambaye inatambulika Kenya mzima, ati serikali ilileta mabadiliko na ikaleta maendeleo. Sasa tukiona Kalonzo, sisi hapana tuona mtu tu ambaye ni wa Wiper, ambaye ni wa Azimio, kiongozi wa Azimio. Sisi tunaona kiongozi ambaye alifanya kazi ya maana sana na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Kibaki. Na sisi watu ya jamii ya Mount Kenya Region, sisi tunarudisha ile uhusiano wetu wa kutoka independence wa chama yetu ya Gema. Chama yetu ya Gema ile tulikuwa pamoja na jamii ya Wakamba. Hiyo ndio chama ile ambayo imesharudi. Na umesikia kiongozi mmoja hapa akisema hata hapa Kiambu wameanza kuchaguana kwa maoni kwa chama ya Gema. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine wote wajue katika Mount Kenya Region, watu wote wamekubali turudi kwa ile muungano yetu ya Gema, tushikamane sisi wote ndio tuongee sauti moja na tuweke mkataba. Hakuna siku ingine tutaenda kwa uchaguzi kuchagua mtu kiti ya rais bila kuandikiana maandiko na yeye. Ndio tujue sisi masilahi yetu ni hii, waziri tutapata namna hii, maPS tunapata namna hii, na viti zote za serikali itagawa namna gani. Hakuna siku ingine kama hii ya Zakayo tuliingia, kesho yake anaamuka analeta mawaziri wengine, kesho yake anaamuka anafanya hivi peke yake, kesho yake anaamuka ati wanataka kufukuza deputy president, na ni yule ambaye aliingizwa na serikali ile ambayo tulipigia kura. Kwa hivyo sisi next election lazima kwanza tunakaa chini na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, kunakuwa na maandishi ambayo wananchi wote wa Mount Kenya watajua hii Gema yetu imeshikana namna hii na share yetu ni hii, na kila mtu awe akijua, kwa sababu hatutaki mtu anaamuka asubuhi anasema hii, anapinduka anasema hii. Alafu sisi tukikumbuka Kibaki pia, wale ambaye sisi tulikuwa kwa uchaguzi, tunakumbuka serikali ya Kibaki ilikuwa serikali ya kijana Wamalwa pia. Mkumbuke Kibaki alichaguliwa na muungano wa Mheshimiwa Kijana Wamalwa, ndugu yake Eugene Wamalwa ambaye alifariki, alikuwa vice president kabla ya Kalonzo Musyoka. Hiyo watu wote walikuwa watu ambao tuliletewa hiyo muungano yote ya jamii mpaka ya Waluhya tuliletewa na Mheshimiwa Kibaki, na pia yeye bado ndiye alituletea muungano wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu, si mnakumbuka? Hiyo ndio ile muungano sasa tunataka kushikamana naye. Kalonzo ndiye aliwachiwa, Kibaki alikuwa alienda, Mungu amuweke pahali pema peponi. Sasa Kalonzo Musyoka aongoze muungano ile ambaye ilifanya Kenya hii ipate maendeleo. Na kwa hivyo watu wote wajue, ukisimama wewe ukiwa ati wewe ni Mkamba na mwingine hata wale watu wa Mount Kenya, mjue sasa unasimama ukiongea kama Gema, pana ongea ati kama Mkamba. Na hakuna tena, nimefurahi sana, kuna ule alisimama hapa akisema, yule alikuwa amesimama mjumbe hapa amesema hakuna tena kupeleka kura Ukambani, hakuna kura zote. Kama wewe unakaa hapa Thika, kura zote ni hapa Thika sasa. Hakuna kura za kupeleka Murang'a, zingine mnapeleka mpaka Nyeri. Kura zote ziko hapa. Zile wale wako Nairobi, kura zote ni Nairobi, ni Nairobi. Kwa hivyo hata kama ni Mkamba ujue kura za Nairobi ni za Nairobi, ni za Nairobi. Ndio tuweze kuchagua viongozi wetu. Kwa hivyo mjue pahali tunaelekea sasa. Vile Kibaki aliwacha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hiyo muungano, sasa sisi wote tunawekelea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mkono, achukue hiyo gurudumu, achukue hiyo gari, achukue hiyo train, aendeshe mpaka sasa atuendeshe vile Kibaki alikuwa anatuendesha polepole vizuri, maendeleo ikapatikana, shule zikapata madawa, watoto wakasoma free education. Mkumbuke ilikuja wakati wa Kibaki na maendeleo ilikuwa imeingia vizuri sana na maisha ikawa rahisi. Kwa hivyo sisi wote, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sio ati watu wanaongea usiku, watu wote wa Mount Kenya sasa ni wewe wanaangalia. Sasa wewe ukaze kamba ama namna gani? Hebu tumwambie akaze kamba, akaze kamba, si ndio? Akaze kamba ama namna gani? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, watu wote wanasema wewe kaza kamba, watu wote wewe ni wewe hao wanaangalia. Wale uliona juzi wanatokea kwa Zakayo mkutano, hao wote waliletwa na pesa. Wanaletwa na pesa. Kwa hivyo usifikiri ati ni watu wetu wote wako kwako. Na watu wote wa Mount Kenya wako kwako. Na hivi karibuni mpaka watu wote wa Gema, viongozi wale waliongoza Gema wa pande hii ya mlima na pande ya Ukambani, wanataka kuweka sherehe ya kurudisha ile uhusiano ya mbeleni ile Kibaki aliwacha, na ile ilikuwa ya Kenyatta na Paul Ngei, ndio ile uhusiano sasa tunaenda nayo kuanzia sasa kuelekea mbele, alafu turuke mpaka huko kwa Eugene Wamalwa, si ndio? Si alikuwa mtu ya Kibaki? Kijana Wamalwa si alikuwa mtu ya Kibaki? Kwa hivyo ile baraka zote tuliwachiwa na tulianzishiwa na Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako ndani yetu akiwa kiongozi yetu Mount Kenya Region. Sisi wote tuko njia moja, na njia moja ile tuko naye rais wetu wa 2027 ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ndiye atakuwa rais wetu wa sita, si ndio? Si tumeelewana hiyo? Hebu nione kwa mkono wale tumeelewana wote. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sasa wewe kaza kamba, tuko pamoja. Na kwa hivyo sasa mimi nitachukua fursa hii niite senator wa Kitui. Women Rep. Haya, karibu sana Women Rep. Karibu sana. Tumkaribishe Women Rep. Ukitaka mikutano ndio tukujue. Karibu sana, karibu sana.
Asante. Kanisa hamjambo. Hamjambo tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa Reverend Pastors, viongozi wetu ambao tumeandamana nao siku ya leo na kanisa ya AIC Makongeni. Kwa jina yangu ni Joyce Kamene Kasimbi, Women Rep, Machakos County. Na tumekuja tukiandamana na akiwa na the other principals and Mheshimiwa Kioni ambaye Jubilee ameshikilia sana. Hii ni ile mlengo ilisema haiendi pande ile ingine, and we are very happy and happy for the team. Yangu ni kusema hivi, mi nasikia politics zimeanza kuchacha moto, but all I can seek you, tafadhali, tafadhalini, let us be genuine as a people. Mumesikia vile vijana wetu Gen Z wametuambia, si ndio? Saa hii hata tukiongea mimi ninataka, mimi ninataka. Let us see the issues that are within us. Bad governance. Na ile kitu nafanya nisimame so that I can come and stand with our leaders here, because I know our party leader is genuine. He wants what is good for this country. Miaka nenda miaka rudi. Gen Zs hadi hao ndio wanasimama watuambie enough is enough. Hatutaki kudanganywa. Umaskini umeanza kukita. Tafadhalini, let us say what we mean and mean what we say, because most of the time inakuja hivi na hii kadi ya tribe.
Hii kadi ya tribe tuiangalie, because anyway we need to be united, si ndio? But as we talk what we talk, do we mean it? Do we want to go there for change and change for our people and a better country? Or is it sasa saa hii wacha ni line up hapa ndio niende na nipite, ndio nikuwe in the winning team? Are you in the winning team? Ndio tuende tukafanye vizuri, because I'm so embarrassed.